Kwingineko ni kwamba kwenye taarifa inayofungamana na mambo ya ufisadi na utapeli ni kwamba wakuu wa shule za sekondari kadhaa walitapeliwa na bwana mmoja aliyejibandika jina la Paul Wasanga. Baraza la mitihani humu nchini limewaeleza wanahabari jinsi mtu huyo alivyokuwa akiwapigia simu wakuu wa shule akiwaahidi kuwasaidia ili matokeo yao ya mtihani ya KCSE yasifutiliwe mbali kwa masharti ya kutoa hongo. Kwa taarifa kamili, hebu tumpishe Frank Otieno alihudhuria mkutano huo uliohutubiwa na afisaa mkuu wa KNEC Paul Wasanga.
Ujanja wa nyani umeishia jangwani. Tapeli huyo aliyetimuliwa kutoka chuo kikuu cha Nairobi kwa makosa ya kuwahadaa watu hapa na pale amefichuliwa na baraza la mitihani nchini. Afisa mkuu wa baraza hilo Paul Wasanga aliwaeleza wanahabari mahangaiko ambayo mtu mmoja aliwatapeli wakuu wa shule kutumia jina la matokeo ya mitihani ya KCSE.
Abubakar Opate Shiunzi from Emarinde, Mumias had gone to the extent of registering mobile phones, which I read 0704 1518 97 in the name of Paul Wasanga, CEO KNEC.
Sasa amefichuliwa peupe. Majina yake kamili ni Abubakar Opete Shiunzi ambaye alifanya ujanja wa nyani kuisajili nambari hii ya simu kwa jina la Paul Wasanga. Nambari yake ya kitambulisho cha taifa ni 25799494 na kwao ni huko Emarinde, Mumias. Nilimtumia Abubakar shilingi 10 kwa njia ya M-Pesa ili kuthibitisha madai haya, na kweli Paul Wasanga alipokea shilingi 10 kutoka kwa Frank Otieno jioni hii.
CID tried to arrest, but he became very elusive, evaded all the traps. This suspect is still at large and is still conning Kenyans. The CID have reliably informed the council that the suspect was a very bright student taking Bachelor of Law in University of Nairobi.
Wapo wakuu wa shule waliohadaiwa na wakahadaika kwa hofu ya kutaka kuepuka kufutiwa matokeo ya mitihani. Wapo waliomtumia fedha hadi kiasi cha shilingi 200,000. Mkuu wa shule ya Moi Kabarak, hata hivyo, alijanjaruka na alipopokea ujumbe wa tapeli huyo alipiga simu katika baraza la mitihani nchini na kuambiwa kwamba apuuze ujumbe kama huo. Naam, afisa mkuu wa baraza la mitihani nchini Paul Wasanga amefichua kwamba yupo mtu aliyesajili nambari ya simu ya rununu kwa kutumia jina lake la Paul Wasanga, na siku moja kabla ya matokeo ya mitihani ya KCSE kutangazwa, mtu huyo alitumia nambari hiyo kuwapigia wakuu wa shule za sekondari katika sehemu kadhaa nchini kudai hongo kwamba endapo hawangetuma pesa hizo mitihani yao itafutiliwa mbali. Na mtu huyo kwa leo tunagundua kwamba anaitwa Abubakar Shiunzi kutoka kule Mumias. Polisi wanamsaka. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo, Nairobi.